Planet huko juu.
Wewe wadhani kwa nini watu journalist wali
Vile
Joseph Mutahi, mwanamume mwenye familia ndogo, ila kichwani amejawa na rundo la fikira na mawazo, haswa anapokumbuka shambulizi la Westgate.
huwa tunasikia movement hata hapa kwa hiyo sijui kama.
Ni jamaa ambaye hakuyathamini maisha yake ila kazi yake na kusahau hata familia yake.
Maisha ya Kayole iko hivyo.
Kama anavyokumbuka, yalikuwa majira ya mchana alipokuwa katika duka hili la dawa kama msimamizi, ila ni siku ambayo kwake ilikuwa ya kawaida tu. Na baada ya muda vurumai likazuka, asijue lilowapata, kila mtu roho mkononi ndani ya jumba hili la Westgate, ila yeye alizipa uzito kazi yake na mali ya tajiri wake. Na hapa tunamwona jinsi Joseph Mutahi alivyojikokota na mwenzake kufunga mlango wa duka hili, na waliposhindwa hawakukosa namna. Matukio yanayoelezea kana kwamba yalifanyika sekunde chache zilizopita.
Naye uzuri wa yule haji alipofika pale katikati alisema, alijitambulisha sema mimi ni Kenya Police, nilikuwa nataka kujua kama kuna Alshabaab amefanya nini, ameingia hapa.
Mmoja baada ya mwingine wakaanza kuokolewa, ila kwa Joseph hilo halikuwa jambo muhimu wakati huo. Picha hizi za CCTV zikionyesha jinsi Joseph anahakikisha kwamba mali yote iko sawa na pesa zimehifadhiwa vyema. Lakini jambo hilo halikuchukuliwa vyema na polisi. Na hapa tunamwona Joseph akibishana na polisi mbali na kupewa kichapo.
Hapo ilikuwa kuzushania maneno. Ana insist usifunge mlango. Yeah.
Na wewe unamjibu nini?
Mimi namjibu mlango lazima nifu.
Jamaa huyu akashikilia kwamba hatatoka.
According to my job description, mimi ndiye napaswa niwe wa mwisho kutoka na ni make sure kila kitu iko in order.
Na baada ya kuona kwamba jamaa alikuwa na msimamo licha ya kuwa alikuwa anahatarisha maisha yake, ilibidi wamsubiri hadi pale alipokamilisha kazi yake ya mwisho. Na unapomuuliza mbona kuhatarisha maisha yake,
Ya sasa mimi ile kitu ningesema kwa vile ile kitu nimeajiriwa lazima ningehakikisha imetimizwa.
Nilimpigia simu nikamuuliza, wewe mbona umebaki huko ndani peke yako? Akaniambia kulingana na kazi, washa tu nione kama nitafunga alafu nitoke.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.